Sika mwenyewe aliamua kunirudisha, akanirudisha kwa mama yangu pamoja na mtoto. Akasema hawezi kuhudumia watu, alishe familia nzima. Ikabidi anirudishe kwa mama yangu. Alikuja akanibwaga hapa akaondoka.
Alikubwaga au mamako ndo alikufuata ili na yeye ahangaike kwa upande wake?
Ni kweli mamangu alipokuja kunifuata.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30. Leo hii nimekuja hapa Gongo la Mboto kwa binti ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa ini kama ambavyo unamtazama hapo. Ukimtazama wakati anatoka ndani kuja hapa ambapo nipo, utaona jinsi gani ambavyo amedhoofika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia ukimtazama vizuri utaona ni kama mjamzito ambaye yaweza kuwa amekaribia kujifungua, si ndio? Kwa sababu ya ukubwa wa tumbo lake alilokuwa nalo. Lakini ukimtazama pia usoni kwake utaona jinsi ambavyo macho yake yamekuwa ni ya njano sana, macho ambayo yanaashiria kabisa kwamba afya yake si salama. Lakini ukimtazama pia mwili wake wote mpaka kushuka chini, utaona miguu yake jinsi ambavyo imevimba, mikono yake jinsi ambavyo imekuwa ya njano na nini, na hii yote ni kwa sababu ya tatizo kubwa ambalo analo. Mtazamaji, huyu binti anaumwa ugonjwa ambao ni ugonjwa wa ini. Hili tatizo lake limekuwa likimsumbua toka ambapo alijifungua tu mtoto wake wa kwanza ambaye kwa sasa hivi yupo naye hapa nyumbani. Yametokea mauzauza mengi sana ikiwemo migogoro ya kifamilia, huku baba wa mtoto akitaka kumchukua mtoto akakosa msaada, lakini pia ikafikia hatua akatangazwa pia kwamba amekufa, si ndio? Lakini leo hii huyu hapa yupo salama kabisa, ingawa anaumwa sana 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 sana. Tulifanya kipindi na yeye mara ya mwisho, watu wakatazama, lakini nilivyojaribu kuongea nao wanadai kwamba hawajapata msaada wa aina yeyote. Maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amewachangia pesa mpaka hivi sasa, ingawa huyu binti anahitajika kwenda hospitalini. Wamekuwa wakinipigia simu mara nyingi sana kuniomba niweze kurudi tena na kuweza kuwataarifu nyinyi ndugu zetu, ili muweze kuangalia namna gani mnaweza mkamsaidia kwa haraka ili aweze kupata matibabu ya haraka kwa ajili ya kuweza kwenda hospitalini. Ni binti mdogo sana, alikuwa anapambana kwenye masuala ya sanaa kutimiza ndoto zake, lakini bahati mbaya ameishia kupata magonjwa, ameishia kupata ugonjwa wa ini, na haka katoto kazuri hapa chini unachokaona ndio mtoto wake. Yani kipindi ambacho amempata mtoto wake alikuwa anategemea kwamba ataenda kuwa na furaha na amani, lakini mwisho wa siku amekuja kugundulika na ugonjwa wa ini. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye kwa upande wake, tujue hospitalini yeye kama yeye aliambiwa anasumbuliwa tatizo gani nje ya ini, kama kuna tatizo lingineo atatusimulia kwa taarifa za madaktari walivyomwambia. Mambo
Poa.
Ase, pole.
Asante.
Hivi tukumbushe majina, unasema unaitwa nani?
Mariam Andrea.
Mariam. Mariam Andrea.
Ndio.
Sawa, bibi ungemchukua mtoto basi huyu. Kachukua kajukuu. Ehe, niambie za toka siku zile.
Toka siku zile namshukuru Mungu, bado naendelea hivi hivi, sijachangiwa bado hadi sasa hivi napambana hivyo hivyo.
Lakini kuna watu walikupigia simu?
Hamna alopiga simu.
Hakuna alopiga simu?
Hakuna hata mtu mmoja.
Watu wametazama tazama watu zaidi ya 5,000, 6,000, sehemu zingine 40,000 huko mitandao mingine kama Facebook na Instagram. Kwa kumbe haujachangiwa chochote.
Sijachangiwa bado. Nilikuwa naomba Watanzania wanichangie, wanisaidie ili niweze kupata matibabu.
Sawa, siku zile tulikuwa tumeongea, kulikuwa kuna kelele hapa, migogoro ya mtoto wako na kila kitu, si ndio eh?
Kweli.
Nataka leo hii unielekeze vizuri kabisa toka umeanza kutoka hapa nyumbani kwenu mpaka ukaenda kukutana na wewe mwenza wako, maisha mliokuwa mnaishi mpaka ukaja kugundulika una tatizo, mpaka leo hii tunakuona hapa. Simulia hatua kwa hatua.
Niliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kushuti na kwa ajili ya kwenda kuimba huko Chanika. Nilipofika kule tulikutana, ndio nikakutana na mzazi mwenzangu, tukajuana huko huko, tukachukuana tukaenda kuishi kwa pamoja. Sikuweza kurudi nyumbani wala sikuweza kumpa mamangu taarifa. Baada ya hapo tuliishi kama wiki, ikaenda miezi, ikabidi nimpeleke nyumbani akapajue. Tulikuja hapa nyumbani tulimkuta mama, nilimuonyesha huyu ndo mama yangu, alijitambulisha na kumwambia mimi ndo naishi na binti yako. Baada ya hapo tuliondoka tena. Nilienda kuishi huko huko. Nilikuwa naishi Kigogo. Huyo mzazi mwenzangu alikuwa anaishi Kigogo, tuliishi huko huko Kigogo. Miezi ilienda nikapata ujauzito. Baada ya ujauzito nilijifungua vizuri tu. Nikawa nimerudi nyumbani kutoka hospitalini. Baada ya miezi miwili kujifungua, niliamka nimevimba sura. Baada ya masaa yalivyokuwa naenda, mikono inazidi, miguu inazidi kujaa. Niliwapa taarifa wazazi wake kuwa hali yangu leo nimeamka niko hivi, nimevimba. Walisema labda ni hali tu ya kawaida, labda umelala sana. Tumekaa, kesho yake niliamka tumbo nalo limejaa. Ndipo walipochukua hatua kuanza kuhangaika kwenda hospitalini. Tulienda hospitalini, hospitali ya kwanza ilikuwa ni hospitali ya pale pale Magenge Mengi Kigogo. Wakabidi nifanye vipimo, wakasema na matatizo kwenye tumbo, maji yamejaa, mapafu pia nayo yamejaa. Nilipewa dawa nikarudi nyumbani. Nilitumia zile dawa nikawa naona kama zinanisaidia. Miguu ikaanza kunywea na tumbo likarudi sawa. Lakini baada nilivyokaa tena zaidi ya mwezi, ile hali ilirudi tena. Baada ya kurudi tena, ikabidi tena tuhangaike. Nikapelekwa hospitali ya Mwananyamala. Baada ya kwenda Mwananyamala niliambiwa na pneumonia. Nilifanya vipimo pia vya TB na kipimo cha damu kubwa, nikamwambia sina TB. Nilipewa dawa za kutumia na sindano za kuchoma kwa sababu ya hiyo pneumonia. Nilirudi nyumbani, ila hali ndio ilikuwa inazidi, tumbo linazidi kujaa, miguu inazidi kujaa, hadi nikawa nashindwa kutembea. Ilifikia kipindi hali ikazidi, tukaenda Amana. Baada ya kwenda Amana, nilifanya pia vipimo, nikaambiwa una maji kwenye mapafu na pia una maji kwenye tumbo, ndo yanasababisha mwili unavimba. Nilipewa dawa, nikarudi nyumbani kwa ajili ya kutumia zile dawa. Lakini zile dawa hazikusaidia chochote, hali ilizidi. Ikafikia kipindi mamangu akaja kunichukua ili na yeye ahangaike kuangalia nini kitanisaidia. Ndio mama akaja kunichukua, akahangaika pia na mimi, tukaenda hospitali ya magereza hapo Ukonga, tukafanya vipimo, Akamwambia hatuwezi kukulia hela yako, bora apelekwe Amana kwa sababu tunaweza tukafanya hivi vipimo afu tukakuandikia rufaa ya kwenda tena Amana ukafanya hivi hivi vipimo. Kuna vipimo vingine sisi hatuna. Nilienda Amana, nilipelekwa na mama kesho yake, tukafanya vipimo, nikaambiwa na homa ya ini ndio inayonisumbua. Yaani ugonjwa mkubwa unaonisumbua ni ini. Hadi sasa baada ya kutoka Amana tulirudi nyumbani, nikaandikiwa dozi kwa ajili ya kutumia. Mamangu alikuwa na hela ishaisha, ikabidi turudi tu nyumbani. Mamangu alijichanga changa huku na huku majirani, ikapatikana hela, nikaanza kununuliwa dawa nikatumia. Lakini dawa nimetumia bado hali iko vile vile hadi sasa hivi. Nilikuwa naomba Watanzania na ndugu zangu wengine, kwa msaada wenu mnisaidie ili niweze kupata matibabu. Na mtoto mdogo ana miaka na mtoto mdogo ana miezi 8. Nilikuwa naomba msaada wenu kwa ajili ya matibabu.
Kwa sasa hivi hapa nakuona tumbo limekuwa kubwa, na hili limekuwa kwa muda wa hii wiki moja mbili ambayo ulikuwa hapa nyumbani.
Ndio. Kwa sababu dawa nilizokuwa nimepewa nimetumia hadi zimeisha. Sioni chochote, sioni mabadiliko yoyote hadi sasa hivi hali iko vile vile.
Kwa maana yake dawa ulipewa wapi?
Dawa niliandikiwa Amana.
Na umekunywa vizuri?
Nilitumia dozi yote hadi tukauliza labda kama inaweza karudiwa, akasema hapana, kuna baadhi ya vidonge haviwezi kurudiwa, ndo dozi hiyo nzima. Hadi sasa hivi ndo hali iko vile vile.
Unaongea kwa shida sana na naona pia hata upumuaji wako ni mgumu sana. Unaweza kaelezea pia hali ambayo unajisikia ndani yako?
Na nikilala nashindwa kuhema. Pia nakuta pumzi zinatoka kwa shida. Nikikohoa makohozi unakuwa natoka damu. Nikikohoa nakuta makohozi natoka damu.
Sasa hivi hapo kikohoa makohozi yanatoka damu?
Kwa sasa hivi imekata kwa sababu kuna vidonge nilinunua ili kunisaidia yale maumivu ya kukata damu.
So kabla ya hivyo vidonge maana yake ukikohoa ni damu.
Ni kweli nilikuwa nakaa nikikaa sehemu nakaa na chupa nikikohoa nakuwa na damu.
Hilo la kwanza. La pili?
Cha pili kinachonisumbua, unakuta sometime viungo vya mwili vinauma. Kwa mfano upande wa mbavuni nakuta nashindwa kulala, nakaa usiku na kesha nimekaa, mchana hivi hivi nimekaa. Hiyo ndio shida nyingine inayonisumbua.
So ukikaa kwa muda mrefu sana kuna changamoto yote unaipata?
Nikikaa kwa muda mrefu unakuta miguu inajaa ganzi.
Lakini hata sasa hivi nakuona kama unatetemeka sana. Ni hofu tu ya kamera ama ni kwa sababu
Hii hali ndio hivi hivi kwa sababu naumwa.
Umeona pia macho yako?
Nimeyaona yana njano.
Kabla ya kuiona ile tatizo kwako wewe, ulishawahi kuona mtu yeyote katika kupita pita kwako huko huko unapotembea na wenzako mnaoigiza na nini kwamba alikuwa na macho aidha kama ya kwako ya njano?
Hapana, sijai kuona.
Daktari alikwambia ile tatizo lako lilitokana na nini mpaka ukapata hiyo homa ya?
Kwa maelekezo ya daktari hakuniambia kivile kuhusu matatizo yangu ambayo yanasababishwa na ini. Sikupata maelekezo zaidi, Ila alisema tu unaumwa ini, yaani tatizo lako ni ini.
Maana yake mpaka sasa hivi hapa hujui nini kilichosababisha mpaka ukapata homa ya ini.
Sijui.
Unatumia vilevi vyovyote?
Sijawahi.
Ushakunywa pombe?
Hapana.
Mikusanyiko ya watu na nini?
Kwenye mikusanyiko ya watu, kwa kazi yangu ni kweli ninakaa na watu, vikundi vya watu, ila sio, sijawahi kutumia kilevi chochote.
Na sasa hivi una umri gani?
Na miaka 19.
Kwa jinsi unavyojitazamia na kwa kipindi chote huko nyumbani tu, nini ambacho nakitegemea kwa sasa hivi?
Kwa ninachokitegemea
Ambacho ni matumaini yako. Mpaka sasa hivi kuna kitu nakisubiria, kifanikiwe kile naweza nikaenda hospitalini au nikapata ufuraji au hali yangu itakuwa
nilikuwa naomba tu Watanzania wanifanyie msaada, wanichangie chochote kile ili niweze kupata matibabu.
Hayo ndo matumaini yako.
Ndiyo, kwa sababu sina msaada mwingine.
Unasema ulikuwa unaishi na mwanaume na mkawa mnaishi kama mtu na mke wake, si ndio? Imekuwaje upo nyumbani na mama yako ndo anahangaika kuhudumia wakati na mwenza wako ambaye ndo mmezadi na mtoto wenu?
Mhusika mwenyewe aliamua kunirudisha, akanirudisha kwa mama yangu pamoja na mtoto. Akasema hawezi kuhudumia watu, alishe familia nzima. Ikabidi anirudishe kwa mama yangu. Alikuja akanibwaga hapa akaondoka.
Alikubwaga au mama yako ndo alikufuata ili na yeye ahangaike kwa upande wake?
Ni kweli mamangu alipokuja kunifuata alihangaika kwa upande wake, ila alikuja tena wenyewe akasema twende hospitalini. Tulivyoenda walisema inabidi nifikie kule kule kwao,
Wakina nani hao?
hiyo familia ya upande wa mume wangu. Nikafikia kule, tumekaa, walivyoona hali inazidi wakaja wakanibwaga kwa mamangu.
Ilikuwaje sasa hivi ulifikia huko? Ilikuwaje siku ya asubuhi mpaka unaletwa?
Waliniambia kuwa ikifika Jumatano, walimwambia mama tunaomba mgonjwa sisi tukampeleke hospitalini. Mama alikubali, akajua ni ushirikiano na yeye anapewa msaada, ikabidi niondoke nao. Ilipofika hiyo siku walikuwa wameniahidi hawajanipeleka. Na hali yangu ilikuwa mbaya, nikamwambia kuhusu kunipeleka hospitalini, ndio kitu kilichowakera, wakabidi wanirudishe. Walisema hawana hela ya kunipeleka hospitalini.
Ni kweli kwa maisha yao hawana hela?
Sijajua kwa maisha yao.
Wewe si ulikuwa unaishi nao? Unajua kuna mtu ukiangalia tu hivi unajua hii familia uwezo hata kutoa shilingi 200,000 wanipeleke hospitalini wanao, au maisha yao kama ya kwetu tu hawana. Yaani wewe unaona
Hela walikuwa nayo, ila walifanya kama kunikwamua sijui. Wakasema hawana hela ya kunipeleka hospitalini, wakachukua pikipiki, akabidi wanirudishe hadi hapa.
kwa walikuleta na bodaboda
Ndio.
na wakamleta na mtoto. Simulia matukio yote.
Wanileta na mtoto na vitu vya mtoto vyote. Wakaja wakanibwaga hapa, mamangu hakuwepo wala hawakumpa taarifa yoyote.
Wewe ukaachwa hapa na mtoto wako.
Ndio.
Nyumba ilikuwa imefungwa tu, amerudishiwa.
Ilikuwa imefungwa, mama hakuwepo kwa sababu taarifa yenyewe hawakumpa.
So hapa mpaka mlangoni ambapo tunaongea ndo uliachwa.
Ndio.
Afu wenyewe akaondoka.
Ndio.
Walikuachia chochote kitu?
Hawakuacha chochote.
Wakati huo ulikuwa unaweza kutembea na kufanya chochote?
Hapana.
So uliachwa na mtoto akaachwa.
Ndio.
Ikaendeleaje?
Niliachwa hapa nikasaidiwa tu na majirani kubeba mtoto na kumpigia mamangu simu ili aje, kwa sababu alikuwa ameenda kwenye mihangaiko yake. Ndipo mama alipokuja akafungua mlango tukaingia ndani.
Baada hapo nilimsimulia mama jinsi ilivyokuwa, kilichotokea hadi nimerudishwa.
Tusimulie matukio yote mpaka ukaambiwa umekufa, nini, mauzauza yote, huduma hapa, mara hawataki kutoa pesa, sijui mkila mnakula wote. Naomba tuyajue yote upande wa pili.
Ni kweli nilikuwa nikidai hela matumizi kwa ajili ya mtoto, jibu linatolewa kuwa hatuwezi kutoa hela kwa kulisha familia nzima.
Hiyo kauli alikuwa anaongea nani?
Alikuwa anaongea baba wa mtoto pamoja na mama yake.
Kwa hiyo maana yake mama mkwe ndo alikuwa anaongea hilo neno, hayo maneno pamoja na mwanaume wako.
Ndio.
Hatutoi pesa au hatutoi matumizi kwa sababu tukitoa mtakula familia nzima.
Ndio.
Baada ya hapo ulikuwa unajibu vipi?
Sikujibu chochote, nilinyamaza kimya. Siku zilivyoenda hali yangu ilizidi tena, ikabidi nirudishwe Amana. Kufika Amana ilibidi nipewe kitanda. Nililazwa kule. Mamangu alirudi nyumbani kwa sababu ya kuja kutafuta hela ili nianze matibabu. Alikuwa anakuja kuniona na niletea chakula. Ndio. Na wenyewe walikuwa wanakuja mle mle hospitalini. Ndio.
Wakija
Wakija wanaweza kaja na uji, wanapiga tu story basi, wanaondoka.
sana sana alikuwa anakuja nani na nani kule?
Kwa upande wao walikuwa wanakuja kama familia nzima.
Kila siku.
Walikuwa wanakuja kila siku, ila ilipofika siku ya pili hakuna mtu alionekana. Alionekana tu mama yangu. Baada ya mama yangu kuhangaika huku na huku, majirani kuchanga, ikalipwa bili. Walikuwa siku ya pili walionekana. Walikuja kabla ya mamangu hajaja. Hali yangu ilikuwa sio nzuri sana. Ndipo walipompa mamangu taarifa kuwa nimekufa.
Walimpa mama yako taarifa kwamba wewe umekufa.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwaje? Naomba tufahamu pia.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa natakiwa niruhusiwe niende nyumbani. Nilikuwa namsubiria mama ili alipe pale bili ambayo inatakiwa ni ya kitanda ili niondoke. Ila wao ndo waliwahi kuja. Aliwahi kuja mama yake mwenyewe. Baada ya kufika pale aliniona, alikuja na uji, alikaa pale. Mimi sikuwa na taarifa yoyote. Walikuja pia wengine wanaye wa kike, walipiga piga pale story. Kumbe kipindi wanapiga story walimwacha babake na mtoto huko nje, ndo akampa mamangu taarifa kuwa nimekufa.
Yule jamaa ambaye ni baba mtoto wako alikataa na familia yake nzima akasema kwamba hawakumpigia simu mama yako kumwambia kwamba umekufa. Wewe kwa upande wako unaweza ukathibitisha kwamba ni kweli walimpigia mama yako simu na kumwambia umekufa?
Ni kweli, kwa sababu wao wenyewe hapa baada ya hapo kuruhusiwa mimi nimekuja nyumbani, kuna maneno waliyaongea ndio kinachonithibitishia kuwa walisema nimekufa. Baada ya kuja hapa alidai mtoto. Yaani walichokuwa wanadai wao wanadai mtoto ila sio mimi. Walikuja hapa kipindi wanatangaza kule msiba, walikuja, mamangu alikuja hospitalini, wenyewe wakamzunguka wakarudi huku kudai mtoto ili wamchukue mtoto kwa nguvu.
Walimkuta nani na wakasemaje?
Walimkuta mdogo wangu, ila alikuwa sehemu ambayo yule mama tushamchukulia kama bibi yetu, ndo aliofanya akawazuia, akaita mjumbe, ila walikuja kwa fujo kumchukua mtoto.
Mjumbe alikuja, aliombea inabidi mumsubirie bibi wa mtoto akirudi ndo muelewane wenyewe. Ila kule hospitalini walikuwa washatangaza taarifa za msiba.
Wakati huo uko kitandani pale haujui chochote kinachoendelea, kwamba watu washakutangazia umeshakufa na watu washaweka matanga.
Ndio.
Ulipewa taarifa na nani kwamba wewe kule unatambulika kama mtu aliyekufa?
Mamangu alipokuja hospitalini alishangaa kuniona nikiwa mzima. Ndo akauliza bado kumbe wewe ni mzima? Ndo akaniambia kule umetangazwa umekufa, watu washaweka maturubai.
Baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa mama yako kwamba wewe kule umetangazwa umekufa na watu wameweka maturubai, ulilipokeaje na hali ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu iliniuma sana, hadi hali yangu ilibadilika, nilijisikia vibaya sana.
Ulikuwa unaamini kwamba inaweza kaja katokea siku moja mwanaume wako ambao unampenda, mnapendana, mnapanga familia, anaweza kaja akakutangazia kwamba umekufa?
Hapana, sijawahi kuamini hivyo.
Leo hii unajiona.
Ndio.
Kuna namna yote unajutia chochote
Kwa sasa hivi
au haujutii chochote?
najutia kwa sababu sikuamini kama mtu ambaye nitampenda ndo atanifanyia hivi, atanitangazia msiba.
So unajuta hata kumjua,
Ndio.
ama ukipona utaenda kuendelea mlee watoto wenu?
Hapana. Nikipona, kama ningepata msaada nikapona, nataka nianzishe maisha yangu, nifanye biashara.
Ukiachana na kujutia kwa naye kwa namna hiyo ambayo umeeleza wewe, ila pia naamini unajutia hata kwa nini uliamua kuondoka nyumbani afu kaenda kuanzisha mahusiano na mtu ambaye hana msimamo, hajaonyesha jinsi gani ana uhitaji na wewe na nini, si ndio?
Ni kweli najutia kwa sababu hata nyumbani kwenyewe sikuaga. Sikuaga kuwa naenda kuishi na mwanaume.
Kuna chochote?
Juu juu basi.
So siku umekuja kujitambulisha naye sasa, kuna chochote mama yako alipatiwa?
Hapana.
Shilingi 100 hajapewa.
Hajapewa.
Yaani ni sura tu imeonekana ikaondoka.
Ndio.
Na wewe uliridhika kwa hali hiyo? Unajisikiaje siku mtoto wako amekuwa mkubwa alafu ghafla tu anapotea akiwa na miaka 15, 16, alafu baada ya muda anakuja labda mjamzito alafu anakuambia tu mwanaume wangu imeisha hivi? Na ungetamani pia na mtoto wako hajafanya hicho kitu?
Hapana.
So ulishakaa hata siku moja na mama yako kwambia mama, naomba unisamehe kwa hichi ambacho nishakufanya?
Sijawahi.
Usisahau basi kumwomba msamaha. Wewe ni tu asikie tu. Mimi najua ameshakusamehe, wewe ni mtoto wake, hawezi kukuacha kwa namna yeyote, lakini kwa nafasi yako tu una kila sababu za kumwambia mama, naomba unisamehe. Najua nilikukwaza sana, nikaamua kujiamulia tu kuondoka labda kutokana na maisha yetu na nini, lakini najutia haya yote, nisamehe tu mama yangu. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na dukuduku lolote labda au nilikukwaza kwa namna yoyote, mwambie tu naomba nisamehe, sawa?
Sawa.
Naona pia unakoa muda mrefu sana. Una kifua leo hii.
Nakoa kwa muda. Kuna kipindi kinakata, kuna kipindi ndo kama hivi kinaanza.
So ukishapona maana yake utaendelea na mambo yako ya sanaa.
Kama Mungu akipenda nikipona, kama nitapata wa kunishika mkono kwenye sanaa yangu, nitaendelea.
Napenda sana kuigiza
Sana sana napenda kuimba.
kuliko kuigiza. Ndio ndoto yako kubwa.
Ndio.
Unajua ama tu unapenda kitu ambacho ukijui? Maana Kupenda na kujua ni vitu viwili tofauti. Unajua kuimba, una kipaji hicho?
Ndio kipaji changu.
Unacho, unajua kuimba?
Siwezi kujisifia kwa najua kwa sababu kuna mafundi ambao wanajua zaidi.
Si nazungumzia wewe, hao wanaojua zaidi ni kimpango wao. Mimi nataka nikusikie wewe. Wewe kama wewe unaamini unajua?
Ndio. Ndio.
Na ndo umeplani hiyo ndo ije iwe sehemu ya ajira yako?
Ndio.
Unaona jinsi mambo yalivyokuwa magumu hapa kwenye masuala ya muziki hususan hapa Tanzania.
Ni kweli.
Unaweza kuenda kupambana na hiyo situation mpaka ufikie kule?
Hiyo ni mipango ya Mungu, ila kikubwa mimi nachoomba nipone kwanza. Na imani tu nitaweza.
Mara ya mwisho tulifanya interview tukatangaza na tukaweka namba zenu pale ili watu waweze kuwachangia, na watu waliangalia kutoka pande tofauti tofauti. Kuna Facebook pale watu waliangalia kama 40,000, lakini pia ukienda Instagram watu waliangalia, lakini ukirudi YouTube watu waliangalia. Na nimerusha habari tatu kasoro ya mama yako tu kwa sababu ilipata matatizo ya sauti, kwa hiyo nikaacha, na ndio maana nimekuja leo hii nifanye na wewe na mama yako. Kwa watu wote ambao wametazama, hamkupata mchango aina wote?
Kusema kweli hatujapata mchango wowote hadi sasa hivi, hatujapata wa kutupigia simu, wa kutupa msaada. Kwani nilikuwa naomba Watanzania kwa msaada wao watufanyie msaada, kwa sababu mimi naishi ninavyoishi hivi na mama yangu, naishi naye chumba kimoja, na yeye ndo anatakiwa apambane, anipeleka chooni, anirudishe, huyo huyo atafute chakula tule, huyo huyo hangaike na mtoto. Kwa hiyo napata changamoto sana. Nilikuwa naomba Watanzania msaada wenu.
Aya, sawa. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza kwa kikubwa zaidi. Tulifanya kipindi na tulirusha vipindi vitatu tofauti tofauti, lakini bahati mbaya hajapata msaada. Nimeweka namba chini ya katikati, namba yao, naomba ichukue uwachangie, tuweze kumsaidia huyu aweze kwenda Muhimbili, kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo, at least akienda Muhimbili tutaona matibabu ambayo yanahitajika kufanyika pale na kila kitu kitakuwa sawa. La mwisho, swali langu, baba mtoto wako alisema kwamba na mashemeji zako tuseme hivyo, walisema kwamba wewe umeandikiwa rufaa uende Muhimbili na sio Amana pale, na ipo, ingawa umerudi huku kuja kukaa tu nyumbani ya mama yako, lakini kiuhalisia ulitakiwa upeleke Muhimbili. Ni kweli?
Kwa maelekezo ya dokta pale Amana alisema hawezi kuandika rufaa kwa sababu aliniandikia hizo dawa akasema nitumie kwanza ndani ya wiki 2 niangalie matokeo, na baada ya hapo nirudi tena kuchekiwa kama itakuwa hali sio vile anavyotegemea ndio iandikwe hiyo rufaa.
So maana yake muda ambao uliambiwa urudi ni umeshapita ama?
Muda ushapita. Nitakiwa nirudi Jumapili ile, tuseme Jumatatu jana.
Haya, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Naombeni tumfanyie mchango wa haraka sana ili aweze kupata matibabu ya haraka sana, aweze kurudi kwenye hali yake kwa haraka sana, aendeleze maisha yake yale ambayo anayapenda, anayaota na anatamani kuwa. Tuombeni sana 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 tuweze kumchangia. Ni binti mdogo ana miaka 19, ana mtoto mdogo nadhani mlimuona pale, kwa anahitaji msaada wa hali na mali.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.